Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Fedha naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ussi Salum Pondeza, mbunge wa Chumbuni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mwaka 2016 Benki Kuu ya Tanzania ilifanya ukaguzi wa maduka ya kubadilisha fedha za kigeni na kugundua miamala mbalimbali kwa baadhi ya maduka kinyume na matakwa ya sheria na kanuni za usimamizi wa maduka ya fedha za kigeni na udhibiti wa utakatishaji wa fedha haramu. Kufuatia hali hiyo, mwaka 2018 na 2019 Benki Kuu kwa kushirikiana na mamlaka nyingine za serikali ilifanya operesheni ya ukaguzi maalum kwenye maduka yote ya kubadilisha fedha za kigeni nchini na kubaini makosa mbalimbali ikiwemo kutofanya utambuzi wa wateja kabla ya kutoa huduma kinyume na kifungu cha sheria namba 15(1) ya udhibiti wa utakatishaji fedha haramu sura 423 na kanuni ya 17 ya kanuni za udhibiti wa utakatishaji fedha haramu, kugawa miamala kwa wateja kwa lengo la kukwepa kutunza kumbukumbu muhimu zinazoonyesha uhalali wa miamala kinyume na kanuni ya 23(4) ya kanuni za biashara ya kubadilisha fedha za kigeni ya mwaka 2015, kutokutoa stakabadhi za miamala kinyume na kanuni ya 23(1) ya kanuni za biashara ya kubadilisha fedha za kigeni ya mwaka 2015, kutokuwasilisha taarifa sahihi za miamala Benki Kuu na hivyo kuathiri upatikanaji wa takwimu muhimu kwa ajili ya shughuli za kiuchumi. Na baadhi ya maduka yalikuwa yanajihusisha na uhamishaji wa fedha nje ya nchi bila kuwa na kibali au leseni kutoka Benki Kuu. Mheshimiwa Spika, baada ya operesheni hiyo, Benki Kuu ya Tanzania ilibatilisha leseni za maduka ya kubadilisha fedha za kigeni yaliyokutwa na makosa. Maamuzi hayo yalifanyika kwa mujibu wa kanuni ya 36(1) (b) na 2(d) ya kanuni za biashara ya kubadilisha fedha za kigeni ya mwaka 2015 iliyorejewa mwaka 2019.
Mheshimiwa Spika, kwanza ningependa niulize maswali mawili madogo ya nyongeza. Kwa vile majibu mazuri ya serikali, naibu waziri amesema kama kuna maduka yalikuwa yamefungwa na serikali kutokana na utakatishaji wa fedha, lakini yako maduka ambayo yamefungwa na baadaye ikajulikana kama hayana makosa hayo ya utakatishaji wa fedha. Je, serikali iko tayari kuwarudishia wale ambao walifungiwa lakini hawana shutuma hizo za utakatishaji wa fedha, ambao fedha zao na mali zao zilichukuliwa na serikali? Lakini la pili, je, ni lini sasa wale wote ambao watakuwa wameonekana hawana hatia maduka yao yakafunguliwa? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Ussi Pondeza kama ifuatavyo. Suala lake la kwanza, Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan haiko tayari kuona mabadiliko ambayo au haiko tayari kuona kwamba kuna rasilimali fedha ya mtu au rasilimali yoyote imebakia serikalini kumnyima mtu huyo haki yake. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba wale wote ambao wameonekana maduka yao hayana makosa yoyote watarejeshiwa fedha zao na rasilimali nyingine zote. Lakini swala la pili, maduka yaliyosalia, maduka yote ambayo yamefungwa yalikuwa ni 68 wakati ule. Maduka yaliyobakia sasa ni maduka 7 tu. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge katika hayo 7 yatafunguliwa muda wowote.
Mheshimiwa Waziri wa Fedha.
Mheshimiwa Spika, naomba kwanza nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri kwa maswali mazuri na niungane naye kuongezea taarifa kwamba hiki alichokisema Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba serikali ya awamu ya sita haiko radhi kuona fedha za raia mwema zinashikiliwa na serikali. Kwa kipande kingine kulikuwepo na component ya kodi ambayo ilikuwa imezidishwa. Niongezee na hiyo kwamba ile kipengele cha kodi ambayo ilikuwa imezidishwa tayari kilisharejeshwa kwa wale waliokuwa wanahusika, na hiki alichosema naibu waziri na chenyewe kitaendelea kwa wale ambao watakuwa na baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa kwenye mikono ya serikali.
Mheshimiwa Agnesta Lambert, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kwa kuwa fedha hizi serikali mmekaa nazo kwa muda mrefu na kwa kuwa fedha hizi zilikuwa ni za biashara, je, wakati mnarejesha fedha hizo zitaambatana pamoja na riba?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Agnesta kama ifuatavyo. Kwa kweli nimkwambie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali haitorejesha fedha hizo kwa riba kwa sababu walifanya makosa wafanyabiashara na wenyewe wamekiri makosa hayo.